Mimi nilikuwa nimekuwa na wasiwasi kwa sababu nilisikia mjumbe yenu akiongelea huko Mount Elgon, akasema watu wa Webuye East wote wamehama kutoka kwangu, wameenda mahali tuko kwa mishonari. Nyinyi mmehama ama muko na mimi? Muko na mimi? Nione wale ambao wako na mimi, wale wako na mimi, wale wako na mimi. Mimi leo nimefika hapa Webuye East kuwaambia kwamba mjumbe yenu amekuwa rafiki yangu ya miaka mingi. Vile mjumbe yenu alikuja bunge la kitaifa, alikuwa akienda safari, akienda Tanzania alikuwa anaenda na mimi, mimi nakuwa askari yake. Akienda Mozambique, mimi nimekuwa askari yake ya kumchunga. Si mnajua huko Tanzania tuko na wakora ambao wanatafuta wazungu wawachukue. Sasa mjumbe yenu kwa vile ni mzungu, ilikuwa akienda Tanzania, mimi naenda na yeye, mimi ndio nakuwa askari yake ya kumchunga. Nikiona Mtanzania anakuja karibu karibu na yeye, mimi nafukuza ule Mtanzania. Sasa kuanzia leo mnataka niendelee kumchunga ama niwachane na yeye? Niendelee kumlinda ama niwachane na yeye? Nione wale wakisema niwachane na yeye, niwachane na yeye, niwachane na yeye, niwachane na yeye. Wewe Martin Pepela, kuanzia siku ya leo watu yako wameniambia niwachane na wewe. Ukienda Tanzania utafute mtalii wa kukuchunga, mimi na wewe tumewachana na wewe. Si umesema niwachane na yeye? Kwa sababu akiwa hapa nyumbani anasema mimi ni mtu mzuri sana, lakini akienda nje anasema mimi ni mbaya. Mimi nimekuja kupata idhini yenu watu wa Webuye East, nyinyi ndio wenye mlimpigia kura, munitafutie rafiki mwingine wa kutembea na yeye, tushikane na yeye, tusonge mbele. Tuendelee, tusiendelee? Tusonge mbele, tusonge mbele? Yeye amenitisha, ameniambia ati nisikuje hapa bila ruhusa yake. Niendelee kukuja, nisiendelee? Niendelee kusonga mbele? Nyinyi mkipima huyu mjumbe yenu kazi amemaliza ama kazi imemshinda? Kazi imemshinda. Nione wa kusema kazi imeshinda huyo mtu, kazi imemshinda, kazi imemshinda. Hao watu wananidharau sana. Mimi nikiwa na wananchi, wakuwe wamama wa kawaida, wakuwe wanaume wa kawaida, wao wananidharau ati mimi sina watu, ati kwa sababu yeye pamoja na wajumbe wengine ati wako nyuma ya yule mtu ambaye walitoa huko Nairobi. Mimi leo ningependa kuambia hao watu, watu wa Bungoma wako kwa mgongo ya Didmus Wekesa Barasa. Wakikasirika wameze wembe, wakikasirika waende mahali wanaenda.